Kulikuwa kuna wanafunzi wanafanya masters katika moja katika university au katika college, lakini wakatakiwa waandike ile risala yao ya magister kuhusu suala kama hili, kila mmoja ajibu suala lenyewe, na suala lilikuwa ni kama hili: man huwa al-ab, baba ni nani? Hebu tuelezee baba ni nani? Mtu atakwambia baba ni yule alokuzaa, kila mmoja. Au baba mwingine akipanda sana atakwambia baba ni alomuoa mama. Tunataka utupe taarifa kama hini, tutajua baba ni nani. Katika walioandika mmoja akasema, ambao jawabu hili liliwafanya wale wenye kufuatilia wote liwaweke katika mshangao. Akasema, al-abu, baba ni yupi? Ni yule ambaye kwamba fi sigharika talbasu hidhaahu, ni yule ambaye wakati wewe ukiwa mtoto mdogo wapenda kuvaa viatu vyake, penda kuvaa viatu vya babako. Wakati ulipokuwa mdogo penda kuvivaa, havikutoshi, wenda ukianguka, lakini unaona raha umvaa viatu vya baba. Fatataatharu min kibari hidhaihi wa sighari kidamika, ukawa wewe wateguka, viatu ni vikubwa na guu lako ndogo, na yeye maskini akikucheka tu. Talbas nadharatuhu fatashuru bil'azama, wavaa miwani yake ukaona na wewe umekuwa tena, ukakaa wajiona umekuwa mfalme, umekuwa bosi, umekuwa mister. Pengine hata huoni ile miwani, lakini wajiona ukishakuvaa miwani ya babako, oh, ushakuwa mtu wa kisawa sawa. Talbasu qamisahu fatashuru bilwaqari walhaiba, ukivaa t-shirt yake haikutoshi, t-shirt la kokota, lakini wajiona kwamba una personality. Yakhturu bibalika shay'un tafi fatatlubu minhu, saa ingine wewe huenda ukataka kitu ambacho kwamba hata hakina maana, ukamwambia ba, nitaka bofu. Babako amekuja amechoka, ati nitaka bofu. Salamu rahmatullah. Baluni, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baluni, nitaka baluni. Na yeye miskini fayatakabalu minka dhalika bikulli sururin wa yahdhuru laka duna minna, akakubalia he wallah, ba taka gololi. Ah, gololi yuwa hili, mimi natoka kuswali, mmerudi nyumbani, ba nitaka gololi, taka gololi ba. Ah, basi usilie, ngoja nikuletee. Ha, gololi kitu gani? Taka kitu chenye maana. Lakini baba akaona maadamu mwanangu ataka, mletea. Yaudu ila almanzil fayadhummaka ila sadrihi, akirudi nyumbani baba ni yule ambaye kwamba hukuhaga, akakuweka kifuani, dhahikan, hali hiyo yacheka. Wa anta la tadri kaifa qadha yawmahu, wewe hujui miskini amepata tabu gani huko nje, amepata shida gani, ameenda mbio wapi, amepiga dafara wapi miskini, lakini akaja akakuambata. Wa kama ana fi dhalika fi amalihi fi dhalika alyawm fi amalihi, hujui miskini siku hiyo ampata shida gani, lakini akija yeye shida zote yaziacha nje, akaja akakumbatia, mwanangu, my sweetheart, baby, sijui nani, sijui hili na hili. Subhanallah, tabu yote, lakini akija tabu yote aliyoipata Hafikiri mimi nimepata tabu, akija yeye hamu yake ni kucheza na mtoto wake, akacheza na wewe, akafanya hili akafanya hili. Walyaum, ama leo sasa, fi kibarika, umekuwa mtu mzima wewe, anta la talbas hidhaa abika, huwezi tena kuvaa viatu vya babako. Kwa nini? Fadhauquhu qadim. Ah, old model hizi. Lao babako akwambia, mwanangu, twende kwenye kuna harusi, vaa viatu vyangu. Ah, baba ntachekwa, viatu vya kizamani hizi. Ulipokuwa mdogo wewe ulikuwa ukipenda kuzivaa, hazikutoshi, ukaenda nazo mbio, naye akikuteka zikikuangusha. Leo imekuwa testi ya babako iona haina maana. Fadhauquhu qadimun wa huwa la yu'jibuka, testi yake ni ya kizamani, old model, wa huwa la yu'jibuka, haikufurahishi. Akikwambia mwanangu, vaa kanzu yangu twende. Ah, baba, makanzu haya mifuko jifuko la kutiwa kwa juu. Siku hizi kanzu zitaka modo, kanzu ni zile fitting, jikanzu pana pana kama junjuni. Unajua junjuni? Sisi kuna kitu itwa junjuni, manake huvalishwa kama miti hivi, kisha likavalishwa kanzu pana. Pengine akikwambia kwa lugha nzuri, ba kunani mikanzu ya Kisudani. Na wewe ulikuwa ukilivaa shati mikono iko ndani, ni fulana umeivaa mikono haionekani, miguu haionekani kwa lile t-shirt, tenda likikuangusha waona raha, na mamako akitaka kukushika kuvua taki ya babangu ini. Leo umekuwa wewe wamuona, subhanallah. Asbaha kalamuhu la yulaimak, hata maneno yake akizungumza na wewe, wazee nao bwana, wazee bwana, bwana ni 2022 bwana, wafikiri ni leji yao. Hata maneno akizungumza na wewe ona hayakubaliani na wewe. Subhanallah. Wa kalamuhu yushiruka bilishmizaz, na maneno yake hukutia dhiki, hukutia kinyezi, hukutia kandi. Ah, baba bwana naye ukija nyumbani mara hili mara hili mara mwanangu, mbona umevaa, mbona umekata makati hayo, mbona nyele umeziweka hivyo, mbona masuruale design hiyo, mbona muharisho, mara maneno wallahi wazee bwana, tamani bwana mwanadamu ah. Ndipo pale ukaona, wajua kwa nini ndoa nyingi siku hizi hazidumu? Kwa sababu ameoa bila ya kutaka kuoa, nini ataka kukimbia nyumbani? Na yule mwanamke amekubali kuolewa, si kwa ataka kuolewa, ataka tu epukane na kutawaliwa na baba na mama. Ewe mekimbia kufi wako, umekwenda kuliwapo nyama. Mume ataka freedom, mke ataka freedom. Mume akimwambia mkewe sifanye, na mke akimwambia mume sifanye, ona ewe mimi nimekimbia kule kwenye ukoloni, wewe uniletea sasa utaliani huku. Kwa sababu huyu alikuwa haridhii kupewa instruction yoyote na baba na mama. Mtu hakubali instruction ya baba na mama, atakubalia mume huyo? Mtu babake na mamake akimlekeza zuri huona ni kumuingilia, ni kumkosesha freedom. Atakubali wewe kwako wewe mume au kwako wewe mke? Subutu. Baba asbaha kalamuhu la yulaimak wa sualuhu anka. Na miskini baba ni yule ambaye kwamba akikuulizia, mwanangu ulikuwa wapi leo, kuanzia asubuhi sijakuona. Tadakhulu fi shuunik, tunapenda kuniingilia sana mambo yangu bwana. Au baba, mi sasa si mtoto mdogo tena bwana, I'm 21. Ukifika 18 wankulaiye wale miaka 18, miaka 18 wankulaiye over age. Mimi bwana over age, umefika miaka Nuh. Kusokuwa na adabu we. Yaani umeona babake akisha kufika 18 siku akiitia ID ama man, au ukiwa ni mwanamke ama woman. Mimi sasa mmeshakuwa mwanamke, mtoto kwa babake Hakuwi, utabaki ni mtoto. Sasa kuulizwa tu, mwanangu, leo ulikuwa mkwenda wa maliza lini mambo haya bwana, tafrani hizi zitakwisha lini bwana? Lala, ukitoka wewe ukija masuala tele kama Mungu wabarawa na msemo sema kutia kabrini, yani suala munkar na nakir. Ha! Subhanallah. Na wewe ilikuwa babako akija, wewe ni mdogo, ba toka kazini, wataketi kidogo, ba toka kazini, ukiketi kidogo, ba toka kazini, ba ile nini ile kadhaa, keti ba ile nini ile mfeni, ba ile nini, hakwambi we nduko. Akikujibu hata mara mia. Leo akuulizia hananan wa shafaqatan bik, anakite na wewe akutamani, ataka kujua wenda wapi, una marafiki gani, una entertainment gani, watembea na nani? Salala, babangu nimekuwa jasusi. Subhanallah, subhan. Yule akuliziao amekuwa kuingilia katika mambo yako. Harakatuhu tusibuka bilharaj, mendo yake ya kufanya ya kupa wewe kuona kama babangu mambo yake bwana hayanipendezi, mambo ya kizamani, penda mambo ya kizamani, ya kila kitu cha kizamani zamani ni lake yeye, mambo ya kualika wageni wageni, mambo ya kula kwenye sahani kwa pamoja, zile system na ile environment anaoishi babako imekuwa wewe sasa waona ni mambo ambayo kwamba out of hayakubaliki. Bana, hayo ni mambo yameshapitiwa na wakati. Subhanallah, ambao yeye babako wakati wewe ulipokuwa mdogo, vile utakavyo wewe alikuwa uko tayari kuteremka katika mustawa utakao wewe. Ba nilishe, akikulisha na wewe za kula, ba nilishe na mimi maji, ba nioshe na mimi mkono. Saa ingine pengine utalisikia jana zima, ba nishakunya ha. Sasa njoo nitambe na baba miskini hakwambii mwite mama mwite da, atakuya yeye baba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Leo nidhamu anayoichukua babako huipendi wewe, waiona ya kutia dhiki, ona kuaibisha, ona kuazirisha. Kuna watoto baba yao akipita mahala akimuita, akiondoka jamaa muuliza nani yule? Ah, mzee pale jiranini bwana, mzee huyu mkorofi na mbabake. Aona haya kusema huyu ni mzee wangu. Na wewe ulikitoka kichafu chafu, watu wakimuuliza nani huyo? Huyu ndo firstborn wangu, huyu ndo kijukuu, huyu ndo kijana changu, huyu ndo kitinda mimba wangu. Haoni haya. Wewe leo waona haya kujinasibisha na yeye. Baba ni yule ambaye kwamba idha taakharta wa qalika alayka wa atabaka ala taakhiri hina audatika tashuru annahu yudha'i'aka, wakati ukichelewa kurudi au umekwenda mahala bila ruhusa, yeye hajui, akakulaumu, mwanangu usifanye hivyo, mwanangu si uzuri, ukitaka kwenda mahala nambia, ukitaka kufanya jambo nijulisha. Akhi mzee, mimi si mtoto tena mdogo bwana. Kwanza siku hizi kuna masimu haya, ukitaka na lolote nitakujulisha tu mimi. Kwa nini usimjulishe kabla hujaenda? Wallahi kuna championship ni wale watoto bado wameoa, lakini waomba ruhusa kwa wazazi wao. Si utwana, ni hishma. Wajua sisi kuna kitu huona ni utwana, kumbe ni hishma. Na ajabu, asokubali kuwa mtwana kwa babake henda kuwa mtwana kwa watu wengine. Usipokubali kuwa mtumwa kwa wazee wako, wallahi Mungu hukutesa ukawa mtumwa kwa watu wasokuhusu be wala te. Pengine ukupa senti tu. Kwa nini uuze uungwana wako kwa ajili ya senti? Kiwa uyastahiki kuuza ungwana, uuza kwa ajili ya ni baba au ni mama, kwa sababu wataka pepo. Lakini usipokuwa hapo, ndo utapata pale ulisikia lile limeolewa halikuoa. Nini? Ilikuwa hawasikilizi wazazi. Mungu hukutolea kiumbe akakusaliti, ukawa wewe Huoni, husikii, tongo, huna mato, uambiwalo. Na wengine wakavutwa na marafiki tu maskani, twende huku hilo gombe, twende huku hilo gombe, twende huku nini. Alikuwa hawasikilizi wazazi. Mzee wako tu amekuulizia, mbona siku hizi nakuona chelewa kurudi, mbona siku hizi naona taa yachelewa kuzimwa chumbani, what happened, kuna nini chaendelea? Ah, mzee naye bwana, usiku tuateni bwana, si vijana, msituingilie ingilie. Na miskini yote haya hana lengo ila yuridu litminana alaika, ataka kujua tu kwamba uko salama, basi hilo ndo alitakalo, hana lingine. Mzazi baba hana kitu anachokitumaini kwa mwanawe ila kujua mtoto wake yuko kwenye peace of mind, bas. Lakini wewe uona kama huyu naye ameniingilia sana. Ulikuwa wewe ulipokuwa ni kijana huoni raha, hata mkono huufikii. Baba miskini akiinamisha akikushika mkono ndo waona raha, utembea amekushika mkono. Leo hupendi hata kutembea karibu yake. Nini? Wajiona wewe umekuwa mrefu, wewe una na maperfume, wewe umetakin, wewe umekula vitu vya kisawasawa. Babako uve shaghala baghala, kutembea na yeye atakuangushia value ya nguo zako. Shati ya kizamani tu haya bwana, shati haya ya leo, shati haya salale ya kushona kwa mikono. Subhanallah. Na wewe ni alikuwa baba miskini akitembea bega moja ameliinamisha kukuridhisha wewe, ba ukupa mkono, mkono huufikii, ni kijidogo, lakini baba akainamisha. Leo wewe baba akwambie tushikane mikono, tutembee tu twenzetu pamoja, ba tangulia, mimi naja nitakupata huko, au acha mimi nitangulia kisha wewe utakuja, manake unajua mimi nitakwenda chap chap. Waona haya kutembea na babako. Baba hakuna kitu ambacho kwamba alikikiogopa juu yako wewe ulipokuwa mdogo kama umuate ufe. Alikifanya chochote, alikisacrifice kwa jambo lolote kuokoa maisha yako. Lakini leo tumekuwa sisi tutamani wazee wetu wafe. Hii ndio hali. Watoto wengi leo watamani, wafurahi, hafi nayo bwana, haondoki tena. Na yeye ilikuwa tayari, uko tayari kutoa roho yake, uko tayari kuiuza roho yake, ahakikishe mwanawe haguswi na kitu chochote. Lakini leo tuulize watoto, mtoto gani uko tayari kusacrifice kwa kila kitu kwa ajili kuhakikisha babake yuko safe? Ambia bwana, ba tanisamehe kidogo, nyumbani kuna matatizo, wife ana matatizo au wife ana programu yake, kwa hiyo sitoweza kukusaidia mwezi huu. Subhanallah, mwate mkeo aflie mbali. Mke badali yake ni mke, baba badali yake nani? Tena za kupata mke mzuri atakushinda ule wa kwanza. Wenye baba waheshimuni mababa zenu. Natamani kuita baba leo, wallahi natamani kuita baba. Wenye mababa zenu wasikilizeni, wallahi natamani kuita baba. Alikifanya kila kitu, nikiona kitutesa, lakini tumeona faida yake wallahi.
Aqim sala.